Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu niweze kufahamisha habari ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari hapa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kwa mara ya kwanza naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kujitokeza tena na kuweza kuzungumzia siasa za eneo la Mlima Kenya. Kiongozi huyo akizungumza akiwa katika kaunti ya Kirinyaga wakati ambapo ameweza kuhudhuria hafla ya mazishi, Gachagua ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao wanapanga njama ya kuweza kugawanya eneo hilo. Hayo yanajiri wakati ambapo Rigathi Gachagua ameonekana kunyamaza na ambapo sasa ameweza tena kurejea kwa kishindo, ambapo anasema kwamba yeye atahakikisha kwamba eneo la Mlima Kenya linaungana na kufanya kazi kwa pamoja. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua, anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanapanga njama ya kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya, na akisema kwamba eneo hilo limekuwa pamoja kwa miaka mingi zaidi na itakuwa vigumu sana kwa viongozi kupanga njama ya kuweza kusambaratisha eneo hilo. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakifichua kwamba Rais William Ruto huenda anapanga njama ya kuweza kuvunja vunja eneo la Mlima Kenya ili kuhakikisha kwamba wanagawanya hizo kura. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi kutoka eneo hilo upande wa Azimio la Umoja waliweka wazi kwamba Rigathi Gachagua ameshindwa kuweza kutetea maslahi ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya, wakisema kwamba eneo la Mlima Kenya limeweza kuachwa nyuma kimaendeleo. Hata hivyo, kiongozi huyo ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye atahakikisha kwamba eneo hilo linafanya kazi kwa pamoja na hakuna kiongozi yote ambaye ataweza kuligawanya eneo la Mlima Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanapanga njama ya kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya anamaanisha kwamba kuna viongozi wakubwa ndani ya serikali ambao labda wanapanga njama ya kuweza kusambaratisha eneo hilo? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.